Wale wanaojigamba wako na serikali, mimi nataka niwaambie, especially the criminal enterprise operating from the office of the president. There is a criminal enterprise operating from the office of the president. And you know it. Si mnaijua? Wanaitwa nani? Eh? Matiang'i. Mimi nataka niwaambie. Kwanza mlianza na kutisha wanasiasa na kuwauzia uoga. Wengine wetu tukaambia tukishashika msimamo, hata ututishe namna gani, utuambie utatufinya sijui wapi, utatuua, hatung'atuki, sababu tuko na msimamo ambao ni msimamo wa watu ambao tunawakilisha. And that is why we state what we state without any fear, because we speak for the people who elected us to represent them. And therefore, when you see you have failed to intimidate some of us as political leaders, mumeenda kwa wafanyibiashara, mumewafinya, mumeharibu uchumi ya Kenya. Sasa mumezidi, mumeenda sana. Sasa nasikia mmeita mkutano in the office of the president of our church leaders. Ati muwaambie na muwashurutishe what direction to lead their congregations to. Ndio maana unaona juzi, and with a lot of regret because I'm from the Presbyterian Church, kanisa letu, kanisa limealika naibu wa rais kwa kanisa huko Nyeri. Wanapigiwa simu kutoka maofisi kubwa kubwa ati aidha mfunge hiyo kanisa leo ama muambie huyo mtu asikuje. I have news for that criminal cartel operating from the office of president. Church you is a no-go zone for intimidation. Msijaribu kushurutisha kanisa na kuambia viongozi wetu wa makanisa venye watakaa na Wakristo wenzao. Every Kenyan who is a Christian and even those who are not Christians has a right to worship. And you must allow Kenyans to freely worship. Haiwezekani kuwa ati COVID ufika kuna corona tukienda kanisa, lakini kwa mabaa hakuna.